Ni pole ya Msimbazi. Kikweli pole pole pole. Yaani leo taifa tuna huzuni sana. Matokeo sio mazuri. Mwendelezo ni mbaya, mwendelezo ni wa ovyo. Mimi nazungumzia sana sana timu yangu, timu ya wananchi watazungumzia wenyewe. Timu yangu maendeleo ni ya ovyo na msemaji wetu amekuwa na mdomo mdomo. Kwa mimi naamini hadi anatoka kwa Wydad. Yaani amepigwa karantini nchi nzima.
Sio kama labda mashabiki wa Simba kidogo wao wanaweza kawa na afueni kuliko wa Yanga, kwa sababu wa Yanga mpaka sasa hivi wana pointi 1, wa Simba nyinyi mna pointi 2.
Unajua shida sio point. Timu inaonesha moyo kiasi gani wa kupambana. Yaani timu inaonesha ina kitu. Simba imechoka. Umeelewa vizuri? Simba imechoka. Yaani ukiangalia hata mchezo wa leo, wale jamaa walikuwa wamekaa kibla. Yaani Jwaneng Galaxy, wachezaji hadi wana vitambi na tumeshindwa kuwafunga. Ushanaelewa? Ina maana ni dhahiri kwamba sisi ni wachovu zaidi yao. Sisi tumechoka jamani. Unaelewa? Kocha bana wewe, yule kocha anajua kususa. Hamna hapa mjaiona ile mechi. Yaani kocha kuna kipindi alikuwa anamwambia Saido, Saido nitakupiga makofi wewe.
Benchika.
Oya, alikuwa na hasira. Nyie mjaangalia ule mpira.
Si tumeangalia, mimi nimeangalia mechi.
Yaani pale kocha alikuwa haongelesha hata benchi la ufundi. Yaani kama benchi la ufundi wangemsemesha kwa anazaba makofi. Kwa jamaa yule, yule jamaa yule. Mwanangu Christmas tuko naye anasusa.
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 Okay.
Yaani bado hujasema.
Mchome, tumeiangalia mechi ya leo baada ya kocha Benchika kufika hapa nchini Tanzania na kuifundisha klabu ya Simba. Kitu ambacho tumekiona leo, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ni kitu ambacho Simba wameweza kurudi kwa kiasi katika ule ubora wao wa kuweza kucheza mechi, na tukaona kweli wachezaji wamecheza mechi. Ukiangalia baada ya Chama kuingia ameleta kitu katika klabu ya Simba baada ya kufanyia hesabu.
Kwanza katika makosa wanayoyafanya na I don't know hichi, yani hichi nani nini lineup ya Simba anaipanga nani? Hivi wewe una mchezaji kama Chama, unamwanzishaje Saido? Oya, sikilizeni jamani, nitafutieni mganga wa Saido. Mimi na shida nyingi mwanangu. Yaani mimi nikimpata mganga wa Saido mimi natoboa maisha. Saido ukipata interview yangu mwanangu, namba zangu zipo, tazitaja. Mwanangu mganga wake mimi namhitaji. Wewe mganga wa Saido fundi. Wewe usikumwanzisha Saido, kila kocha anayekuja, kila kocha. Alafu sisi tunachokiona makocha wakioni, ule ni ushirikina.
Au labda nidhamu.
Nidhamu gani pale panahitajika nidhamu au ni kiwango tunatakiwa tuone? Sikiliza, uongozi wa Simba wakae chini, waachane na wazee washirikina. Wewe Saido wa kuanza kila mechi, kila mechi. Saido sasa hivi anamweka Phil bench. Saido sasa hivi anamweka Chama bench. Kweli una quality ya wachezaji wawili wako bench.
Lakini performance ya Saido unaionaje?
Unacheza Saido mbovu ndo mchezaji anayeongoza kupoteza mipira Simba, lakini kwa kuwa ni mshirikina, yule jamaa mwanangu ni mshirikina. Tuache masiala. Huwezi kuwa kila mechi wewe unaanza wewe ni nani kwa kiwango gani?
Tayari washachanganyikiwa hao.
Saido anagusa mpira labda touch 90, alafu touch 89 anapoteza. Kila pasi anaotoa anapoteza. Lakini kila kocha anayekuja anamwanzisha. Kama sio ushirikina nini?
Kupoteza magoli matatu leo kwa Saido Ntibazonkiza, hii bado inakupa wasiwasi kuwa ndumba ndo zinatumika katika kiwango chake,
Yaani kiwango ni ndumba kile, kwa sababu kuna nafasi zimepatikana. Kama angekuwa na kiwango kizuri, angekuwa anatoa matokeo chanya. Hebu angalia Chama alivyoingia, kabadilisha kitu. Yaani Chama anamwanzisha sabu, lakini akiingia mzee wa watu anaonesha ana kitu cha ziada, lakini huwezi amini kwa kuwa yule jamaa anachekecha vizuri, mganga wake fundi, Chama haonekani kwenye mazoezi.
lakini
Unaambiwa kwenye mazoezi ya Simba wachezaji wanakuwa wanaenka.
Wachezaji wanaenga.
Wanaenka. Yaani Saido ukimwangalia kwenye mazoezi unamwona kama Iniesta, unamwona kama CR7, unamwona kama Messi kwenye mazoezi, unaambiwa yule jamaa.
Lakini performance ya Yanga leo hii nao wameweza kutoa draw. Wewe unaionaje? Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika substitutions zilizofanyika, Gamondi Makelele amtoe Aziz Ki. Ulikuwa unaionaje?
Yaani sikiza nikwambie kitu. Yanga leo ameonyesha quality. Nadhani kama Azam TV watatoa ile statistic ya mechi, mtaamini nachowaambia. Yanga amemiliki mchezo, Yanga ana kila kitu, amewazidi wale washikaji. Sema Yanga leo alichofeli kuongea na refa. Mimi lawama nawapelekea sana hawa marefa. Sikiliza kwambie, hawa Waarabu wanachotushinda sisi ni kuongea tu na marefa. Mwanangu ukiangalia leo refa alikuwa ni kilichotofautisha yeye na Al Ahly ni jezi tu. Yaani tofauti ya yule refa wa leo na Al Ahly ni jezi. Yaani yule refa kuna follow zingine kwa tamani hata akapige yeye. Anaweza kuwa anawapa Al Ahly. Hapo tamani aingia, hakuwa na hasira, ana uchungu na timu yake.
Kwa kuna mazingira ambayo labda uongozi wa Yanga hawakumwangalia.
Yaani mimi nahisi kama unajua marefa Waarabu wana tabia moja. Ushanielewa? Refa akimjua wanamtafutia kwanza Kwanza kumpokea, wana hasira kumpokea refa. Wanamwandalia bahasha ya asante kabla ya mechi kuanza. Wanamwandalia bahasha ya asante kabla ya mechi haijaanza. Kwa hiyo nadhani refa atakunyonga. Huu refa ukimwangalia leo si bahasha zile.
Hebu labda tuzungumze na shabiki wa Yanga mwenyewe. Sogea hapa, sogea hapa. Performance ya timu yako leo umeweza kuionaje? Ni kweli hamjamzingatia refa?
Ukweli upo na alisemwalo linaweza likawa ni kwa kweli, kwa sababu kitu ambacho anachokisema hapa ni kitu ambacho ni cha kizuri. Anatakiwa akija mgeni nyumbani kwako, kwanza unamkarimu, alafu pili unampa zawadi. Sawa, sio unanielewa hapo nikisema unampa zawadi? Ila zawadi unayompa akisema asante, basi ujue kila kitu chako kitakuwa cha asante. Yaani iko hivyo.
Kwa unataka kuniambia leo performance yenu labda hamjaweza kutoka na ushindi katika uwanja wa nyumbani imesababishwa na asante ya refari?
Bro, kila kitu kinawezekana, afu uchawi upo.
Uchawi?
Uchawi upo.
Kwa leo mmerogwa nyinyi.
Mimi nakwambia uchawi upo. Wewe umeona Aziz Ki kwanza?
Aliwaroga nani sasa?
Umeona Aziz Ki? Sio yule Aziz Ki ambaye sisi tunamjua. Sio yule Aziz Ki ambaye alimpiga mtani wangu goli 5. Afu umeona Max? Ila sema sina mengi ya kuongea.
Ngoja mimi nimtolee
Lakini kwa kawaida ukiangalia katika wachezaji wetu ambao tunakuwa nao kila siku, kuna siku mchezaji anaamka siku yake labda tunasema haiko vizuri.
Sahihi.
Hii inawezekanaje tukasema ni ndumba, wakati ukiangalia kiwango cha Aziz Ki kuanzia dakika 60 alikuwa anaonekana tayari ameshachoka, lakini kocha hakuweza kufanya sababu.
Alikuwa anaonekana amechoka.
Hiyo sawa ipo, na akiwa mtu kama kocha Gamondi ni mtu ambaye tumemwamini na tumempa kabisa kikosi chetu, tumempa timu yetu. Ina maana yeye anatakiwa angalie. Kamuona Aziz Ki ameshachoka tayari, toa Aziz Ki, ingiza muda pale, fanya mambo yake. Wewe unamtoaje Max unamuingiza Mauya ili iwe nini sasa, kati tuna viungo wako kule ambao ni wazuri? Kila kitu kinawezekana. Kama huyu amechoka, ingiza mwingine. Tuna wachezaji kibao wako benchi. Kwa hiyo yani kila kitu kinawezekana. Alafu yani sio hata niongeaje, lakini kiufupi sema sisi tunashukuru kwa pointi moja ambayo tumeipata, ila tunajipanga vizuri tukienda kwao. Pointi tatu lazima tuzipate. Yaani tunarudi nazo hapa nyumbani.
Sahihi.
Kuondoka kwa Mayele ni kama ameacha pengo katika klabu yetu.
Bwana, ngoja ngoja ngoja.
Hapana, hapana, hapana.
Kuacha pengo hajaacha, lakini lipo pengo ambalo linaonekana kwa sababu tuna tatizo la namba 9 sisi pale kwetu.
Hapana. Ameacha. Hapana, hapana. Hapana.
Yaani namba 9 ni tatizo kwetu.
Sasa maana yake nini? Hapana, hajaacha pengo.
Kama tukimpata namba 9 ambaye yupo kamili, ambaye yuko gado, hakuna mipira ambayo inaweza ikakimbia.
Maana yake nini? Ameacha pengo. Hajaacha pengo.
Hakuna mipira ambayo inaweza ikapotea kiezembezembe. Kila mipira ingekuwa inaingia pale golini.
Kaka,
Okay.
samani. Mimi nilikuwa nataka nikazie kwa dada.
Toa kofia basi, toa kofia basi.
Okay.
Ili tukuone.
Unaweza ukasema Mayele ameacha pengo, lakini mimi binafsi dhati kabisa sioni kama Mayele ametuachia pengo. Kwa sababu gani? Nirejee kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia mbele tulikuwa na striker Clement Mzize. Striker anategemea chances zitengenezwe na viungo pamoja na wings, ndio? Sasa turudi kwenu nyinyi, nafasi ngapi ambazo wametengenezewa leo Clement Mzize ameshindwa kufunga? Kusema kwamba hatuna striker. Ni moja tu, si ndio? Uwezo ukamhukumu striker kwa nafasi moja, isipokuwa pale tunachotakiwa ni kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Mtu ambaye atakuja kumpa changamoto Clement Mzize, atakuja kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho naye anatakiwa afanye, ashirikiane naye kwa pamoja, ili eneo la juu liweze kupata nini, kupata kazi.
Changamoto ambayo alikuwa anapitia Aziz Ki leo wewe mwenyewe uliiona, ungekuwa kocha ungeweza kumtoa?
Mimi binafsi ningeweza kumtoa, lakini niliona kuna kitu mwalimu ambacho alikiwaza pale.
Nini aliwaza mwalimu?
Aziz Ki alikuwa threat kwa mabeki wa wale jamaa, kiasi cha kwamba mabeki, uwepo wa Aziz Ki ulikuwa unawashughulisha kwenye kupanda mpaka katikati. Ukiangalia game ambayo wamecheza Ahly na Simba pamoja na Mamelodi, zote mabeki wao kuanzia yule Abdulrahman Monin, wote wanapanda mpaka eneo la katikati. Lakini game ya leo uliona uwepo wa Aziz Ki ulikuwa unawashughulisha wale mabwana wasifanyaje, wasipande. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu alikuwa na akili kuliko sisi ambao tunakiona. Sana.